Naweza ukaona mwanaume unakaa naye wewe unajua sishiki simu yake, sishiki simu yake, kumbe mganga. Kumbe mwanga, kumbe anafanya vitu vya ajabu.
Mm. Mm.
Kuna watu wamekaa na watu muda mrefu wamekuja kujishtukia kumbe najiona mimi ndo mother house, kumbe mimi ni side chick. Ushiki simu kwa nini?
Mm.
Shika mara moja moja.
Yeah.
Mgombane, huyu atoe hasira, apige ukuta, uone okay, kumbe akishikwa na hasira ndo anakuwa hivi.
Ukuta vunje TV.
Huyu afanye hivi.
Mimi huyo ndo kuvunja TV na simu ndo zangu.
Kidogo tujuane. Sasa tunakaa hivi hivi kama tuko kanisani, mara tunakuja kuoana ndo unaona jitu hilo limetutumka.
Yani kwa kweli.
Mimi simu nashika kwa sababu wanaume hampendi kushika.
Yani ninavyoongea na wewe hivi, kwanza shukuru Mungu. I don't talk na watu.
Wacha.
Yani I have people I talk to. Like kwa mfano akiwa rafiki yangu nini.
Upole, lakini mtu akikuchokoza bwana, maisha yenyewe haya, chokozwe na mtu eti unakaa kimya, unamkalia kimya
Eh.
Sasa ndo
ili
Eti, ha?
vunje vioo.
iweje? Yeye aliniweka kofi, why? Why? Why?
Mwenyewe singekubali.
Sasa hebu ona. Alafu kitu chenyewe sijakifanya. Ni muda hiyo tena, ilikuwa kwa sababu ya Mbosso. Narudia tena, ilikuwa sababu ya Mbosso.
Mbosso Khan popote ulipo.
Tufungeni interview niwaambie usiku mwema.
Breaking news. No, seriously.
Yani wasn't like that. Wasn't like that. Enzi hizo hata hii anaijua.
Weka kipochi tupe uombea wa Mbosso.
Naona kama mambo mnataka kuyakuza, kwa hiyo nilikuwa nataka kuondoka.
Tulivyosikia tu Mbosso, ay.
No, enzi hizo Mbosso alikuwa
Tajiri wa mbegu wanaongawana.
no, msiiweke hivyo. Mwanzoni alivyokuwa kwenye lile kundi wako wanne kipindi kile,
Yes.
Mm.
walikuwa wanafanyia tour to tour.
Mm.
Kwa hiyo wamekuja kufanya Moshi. Kwa mimi yani unajua ni Moshi na mimi ndo enzi hizo ni mtoto wa Moshi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa mimi bali nilikuwa na kibaba changu. Hicho kibaba changu ninachowaambia nimeanzia mambo huko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukawa unajua tukabadilishana namba, kulikuwa hata hakuna mambo ya mapenzi. Yaani tulikuwa tu kwamba labda nilikuwa nimevaa vizuri. Unajua ukienda sehemu unaangalia nani msichana gani ambaye ndio sasa mimi ndo nilikuwa.
Hot, hot hapa.
Kwa hiyo kama kabadilishana namba. Yule baba sijui aliona ndugu yangu. Hasa alichokosea tulivyofika nyumbani akaniambia, yule mtoto alikuwa anafanya nini? Relax. Tumefanya nini? Wewe umetuona tukishikana. Amekwambia mkutane sijui wapi. Nikamwambia wala yule tu ni msanii na nini. Ndugu yangu kwenye kubishana na mimi na mdomo, nikalapa kofi.
Lovey dovey.